Unanimwagia maji? Kwa nini unimwagia maji? Hivi wewe mbona mkorofi sana wewe? Eh? Nimekufanya nini mimi mbona unimwagia maji? Eh? Nimekukosea nini mimi? Eh? Eh? Mbona unimwagia maji? Ina maana unioni mimi hapa? Eh? Kuna kwa mgomvi wewe? Eh?
Hivyo una akili kweli wewe Chado? Una akili sawa sawa Chado? Unajitoa akili si ndio? Unajifanya chizi siku hizi Chado. Wewe unajua kabisa mama yako anaumwa yuko ndani amelala. Unakuja umelewa usiku Chado. Unakuja na mlevi yako unapiga kelele nyumbani hapa. Unajua kama mama yako anaumwa. Unafanya kusudi si ndio? Unajisahaulisha. Yaani mama yako anaumwa unafanya sherehe. Kwa unafurahia. Anapoumwa unafurahia. Chado. Chado. Unachokitafuta utakipata. Nakuambia unachokitafuta Chado utakipata. Tena wala sio muda mrefu. Sasa hivi utakipata unachokitaka. Kwa sababu hata mimi nishakuchoka tayari. Sasa chizi wewe. Wewe sasa chizi. Sasa nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Endelea hivyo. Hivyo endelea. Alafu utaona nini nitakachokifanya kwako.
She's dead. Nitakuta utakipata. Yaani umeyakanyaga. Wewe usimwagia maji. Ha? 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 Ha. Kama nanunua mimi hizi. Wewe unakuja unafanya ujinga wako unanimwagia maji. Utanivisha leo. Sasa subiri. Utaona sasa kwa taarifa yako utaona. Huko huko chooni usikie wewe, huko huko chooni. Mwanaume mzima anapenda kunya tu.
Yaani wewe acha tu ndugu yangu, yaani kwa sababu mimi mwenyewe kuna muda huwa nawaza, alafu hata sijui nifanye kitu gani, kwa sababu yani majibu ya hospitali ndo kama nilivyokuambia, haonekani ugonjwa wote ambao yeye anaumwa, anakunywa uji tu, hali kitu kingine chochote kile. Sasa ni mgonjwa gani ambaye anaishi bila kula? Mtu gani ambaye anaweza kuishi bila kula? Siku zinazidi kwenda nazidi kuishi kabisa, anatia huruma. Sijui nifanye nini yani.
Ni kweli unachozungumza kakangu. Ila usijali, kikubwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu. Kwani yeye Mungu ndo mjuaji na yeye ndo alompa hayo maradhi. Kwa hiyo kila siku ukizidi kumuombea dua kwa Mwenyezi Mungu atazidi kumuondoshea hayo maradhi na kumrudishia afya yake kama mwanzo. Wala hata usijali wala usiwe na mawazo kupindukia.
Hiki ndio nilichokuwa nazungumza mimi. Umeona sasa? Yaani hajali kabisa kuhusu ugonjwa wa mama.
Ni kweli mdogo wako huyu hana akili kabisa. Mamake mzazi aliyemtoa tumboni anaumwa, yupo hoi hoi kitandani, hajiwezi, ajitambui, anakaza kuingiza wanawake ndani. Mwanamke mwenyewe yule si changu doa kama ukota wapi? Au mdogo wako atakuwa na laana marehemu babake.
Shadow.
Ninataka kukupa.
Shadow. For you. Wow. Sembe, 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 oh, fish. Shadow yupo. Wewe Shadow. Wewe Shadow. Shadow.
Wewe mbona kama hivyo?
Shadow yupo wewe, nimekuuliza Shadow yupo vipi?
Taratibu basi, acha kelele basi.
Wewe Shadow.
Hayupo.
Sasa unakaa kimya kitu gani? Unaomba kabisa shombe. Vipi? Kama yupo poa tu. Kwa sababu wewe hapo poa. Sebe sebe bamia. Oa wewe, umesema Shadow yupo. Ubi mkubwa vipi? Mama yupo au ameshakufa? Eh, yupo amefariki.
Wasemaje wewe?
Mama yupo au ashakufa? Kama amekufa fresh, sisi tulimuua hapo. Kwa sababu na mazingira yetu kila kitu. Kwa sababu hapo ulikuwa unajua sana. Unajiweka mbali na dunia. Dunia unajitenga nayo kabisa huko mbali. Baki hivyo na ulofako. Kwa sababu inafika wakati tunauza nyumba na wewe juu kwa juu. Sababu hapo walifunguzia sana. Afu kumbe hauna lolote. Alafu umesikia? Si ya mtungi anajua kata. Wewe unaishi katika pori, msitu mzito. Giza totoro. Unaishi simba na mbwa mwitu. Ah. Kwa sababu hapo wewe hapo ulipo mdogo wako mwenyewe amekuzidi maarifa, amekuzidi kila kitu. Hujui chochote, huyu leo, huyu kesho, huyu everything. Kwa sababu hapo ulipo marehemu tarajiwa ni ageni hiyo. Chado kama chado kichwa huyu. Chado everything, you know what I'm saying? Chado anajua vitu vingi sana. Sisi tunakuja kuuza nyumba, juu kwa juu tunakuuzisha ndani kwa ndani. Sio yako, unakolea tunakuuza wewe nyumba yako.
Chado.
What? What? What?
Kaka vipi? Kwani nakufuata wewe? Mimi si nimemfuata Chado.
Kaka vipi pale mbona jana? Nakwambia nyumba ya Chado nani? Niambia nyumba ya Chado.
Samia aliniambia nikiwa na shida naye nije humo ndani nitamkuta. Sasa mbona wewe unanizuia?
Jiheshimu. Jiheshimu. Ulipotoka una wazazi wewe.
Yaani masuala ya kujiheshimu na kumfuata Chado yamehusiana nini? Mimi nimemfuata Chado na ananiambia masuala ya kujiheshimu yametokea wapi?
Kwa hiyo hivyo ndivyo ulivyofundishwa nyumbani kwenu kwamba wewe ukifika kwenye nyumba za watu unagonga, mlango ukifunguliwa unapita tu kama kilabuni. Kwenu au chooni huko. Unaingia ingia tu unavyojisikia yani. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo hii nyumba ione kama kituo cha polisi. Yaani wewe na huyo Chado wako kama mna mambo yenu ambayo mnataka mkutane, si mfanye nini huko? Sio hapa. Usitaki kulazimisha nikufanye vitu ambavyo sijapanga nikufanyie. Kwa sababu nikibadilika na kuwa zaidi ya hivi unavyoniona, nitakuharibia. Nitakuharibia.
Usifanye watu washangae.
Basi.
Toka. Toka, nenda, nenda. Toka. Toka. Siku nyingine hii nyumba ione kama kituo cha polisi. Yaani kikuona katika mazingira ya miguu yako, masikio, filigisi vyote vitakuwa hali yangu. Uone na mpumbavu wako Chado wako malizaneni huko, sio hapa. Ila tungisi wanakuwaje? Ukimwangalia mdada mzuri kajistiri vizuri anajiheshimu. Ah. Mama. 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 Mama nini tena? Mama. Mama nini? Mama. Mama. Mama tulie basi kwanza mama. Mama. Mama, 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 mama. Mama. Mama, ah, mama bwana. Usinyamaze mama bwana. Mama. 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 Ah. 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 Mama! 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 Unaniacha mama. Mama, tutabaki na nani lakini mama unatuacha mama. Mama, mama. Amka mama bwana. Mama, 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 amka bwana. Usikufa mamangu bwana. Amka bwana mama bwana. Mama. Mama usituache wenyewe mama bwana. Mama. Mama kweli umeenda mama. Umeenda jamani mama. Mama amka bwana, usinyamaze mama, usinyamaze bwana. Mama usituache wenyewe mama bwana. Mama.
Dunia. Oh, ukatili, wivu, chuki, hasira, lawama vimetawala.
Maisha ni safari ndefu sana, hakuna ajuaye kesho yake. Hakuna kitu kinachozidi thamani ya mama hapa duniani. Upendo, furaha na amani Ni vitu niviotavyo katika ndoto zangu. Hakika maumivu yangu kukupoteza mama ni makali zaidi ya mtu aliyekanyaga makaa ya moto akiwa peku. Ulikuwa na nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Umekufa mwili tu, lakini nafsi yako inaishi moyoni mwangu. Nimepoteza tumaini kabisa la maisha yangu. Amani imetoweka kabisa mama. Hakika taswira ya uso wako mama itabaki katika kumbukumbu zangu milele.
Upendo, amani, utulivu, furaha havipo tena. Upendo, amani, utulivu, furaha havipo tena.
Chado. Chado. Chado.
Niambie.
Unajua mpaka sasa mimi kuna vitu bado vinaivuruga sana akili yangu. Alafu majibu sipati. Bado nakufikiria sana. Nashindwa kukuelewa kabisa nini unamaanisha Chado katika hili. Ninachojiuliza kwamba kwa nini mama amefariki alafu wewe hukuonyesha dalili zozote zile za kuguswa na msiba huu. Imefikia hatua mpaka majirani sasa wanakushangaa kwamba wewe umekutwa na kitu gani? Mama yako amefariki msibani, yani hukuonyesha dalili zozote zile kama wewe umeguswa na msiba wa mama yako. Umefanya kitendo cha aibu sana Chado. Umefiwa na mama yako mzazi, umeshindwa kufika msibani. Unaishi hapa hapa nyumbani na ulikuwepo, umeondoka, mimi nakuangalia nikajua utarudi. Chado, umeshindwa kumzika mama yako, unaondoka. Nashindwa kukuelewa kwa kweli. Sijui ulikuwa na maana gani. Sijui nini unamaanisha katika hili. Bado sikupatii majibu. Hapana. Hapana, kwa sababu lazima utambue kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinazidi thamani ya mama hapa duniani. Mama yako kweli? Umenishangaza sana. Kwa kweli yani unanichanganya sana, nashindwa kuelewa.
Unajua wewe unaongea ugaigai tu hapa. Hebu nisikilize. Toka unaanza kuongea nikakusikiliza tu. Lakini sasa unachokiongea wewe ugaigai tu. Yaani hili swala liishi kila siku tukikaa mimi na wewe unazungumza tu kitu kama hiki. Yaani mwanangu mimi sikufichi mpaka nafika kipindi sasa mimi nakuchoka. Sasa naomba nikuulize kitu kimoja kakao. Hivi au majirani wakinitazama mimi labda wewe yaani unapungua nini labda? Eh? Wananilisha? Wananivisha? Sikia bro. Acha hizo pigo. Unazingua. Unatakiwa kuja kuwa na familia. Angalia mbele. Fikiria sasa hivi unapata vipi hela, unapata vipi mazingira yako ili yaweze kuwa mazuri wewe na familia yako. Unakuja tena unawaza mazingira ya bibi mkubwa kafa. Kwa mimi Mungu. Eh? Nikisema fufuke labda anafufuka, mimi Mungu. Naweza kumrudisha? Mtu kakishakufa ameshakufa. Achana nayo. Tuangalie ajayo. Eh? Sasa mimi niko na stress zangu nimelala sasa hivi nimepumzika, unakuja kuniambia tena pigo kama hizo hapa. Sasa unafikiri mimi nitakuchukuliaje? Alafu mwisho siku nikiongea sana naona kama inaleta dharau. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Acha kunifikiria mimi. Sawa? Mimi najiweza kinoma yani, mimi najiweza mpaka basi. Wewe usinifikirie yani, wewe fikiria pesa. Sawa? Mimi nakwenda kusisa na nakupa ushauri. Wewe umeshanijia ushauri kama usijue nini. Katika msiba sijaonyesha ushirikiano, sijui katika msiba mimi nimezingua, nimeonyesha kama sina mapenzi na mama. Sasa sikia, nimesha kuelewa ushauri wako. Ila mimi nakushauri tafuta pesa. Sawa? Hizo habari tena za kunizungumzia ukiwa na mimi tukikaa tukizungumzia, unanizungumzia masuala kama mimi sitaki tena. Tuzungumzie kuhusu pesa, tunafanyaje madili madi tuishi kibosi. Yaani wewe mwanangu ushakuwa kama mtu wa kale yani. Yaani unifanya una msimamo mwenyewe ni kama mzee magari yani. Wakati huna hata pikipiki, hata basikeli yenyewe huna. Ah, kama unielewi utanielewa. Mimi naona kama unaniharibia siku yangu. Nimekaa nimepumzika, nikipumzika tena yani kila siku nakumbushia swala la mama tu.
Kama wewe unaona utumbo naye kafufue mzigo ujurushe.
Oa. Sasa wewe yaani umeacha kulala ndani unakuja kukaa nje hapo unajilazalaza tu mcholesho nje. Inakuwaje sasa? Eh? Sasa ndani kitanda hamna au? Si vipi wewe kakangu ni sijui sikuelewi, yani sijui ukoje. Vipi? Unaumwa? Unaumwa? Tatizo? Sija nikuelekeze sasa. Bwana hutaki hata nikuendo nikupetipeti nini kakaangu nini nikwambie maneno mazuri ufurahi mdogo wako ule unaongea naye vizuri lakini hutaki. Wewe unataka uskanga unataka ukauzwe tu, au sio? Sema nini? Tuachane na yote haya. Mimi kuna mchongo nimeupata sasa hivi hapa. Mimi nikuulize maswali kakaangu. Ukinijibu ndio nitakwambia. Hivi kati ya pesa na nyumba wewe unachagua nini?
Vipi kwani mbona sikuelewi? Nyosha maelezo basi nikuelewe bwana.
Nimeshindwa kukujibu hilo na kuuliza swali jingine. Wewe umaskini na utajiri kipi bora kwako?
Msikia. Nyosha maelezo basi ili nijue nini unazungumza. Maana sikuelewi. Pesa na akili sijui nini, pesa sijui na nyumba sijui vitu gani. Nyosha maelezo basi nijue unazungumza kitu gani. Usitaki kunitolea mudi ambao umenikuta nayo. Zungumza unachotaka kuzungumza, mimi nakusikiliza. Nini sasa?
Sawa, hamna shida, hamna shida. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kana kwamba tunachokiongea hapa hakipo wala hakihusiani, hapana. Bro, kama mali tunazo. Tuna nyumba, tuna kiwanja kikubwa tu hapa. Eh? Umeona bwana? Hivyo vya mama yetu mimi na wewe. Eh? Sasa kuna haja gani ya kushikinyonge mimi na wewe kama hivi? Maana mwenyewe unaelewa toka bi mkubwa hapa arrest yani kimazingira yashakuwa magumu kinoma yani. Eh? Yaani kama sasa hivi ndio ushakonda kinoma kaka, mpaka nakuonea huruma. Yaani mpaka nakuonea huruma. Yaani umechakaa sasa hivi umejiona vizuri wewe. Eh? Kila kukicha matatizo yanazidi. Sasa yani mwanangu umekuwa mtumba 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 choka mno mwanangu yani. Yaani mwanangu kakaangu yani mimi sikuficha ni mpaka dakika ya mwisho ni sikupatii majibu yani. Unajua? Sasa mimi naona kabisa changamoto ambazo tunazipitia kwetu sisi mbona fursa. Fursa yenyewe sikia bwana. Mimi nimekutana na mshikaji mmoja hapa njiani. Yule mshikaji mimi kanigia mchongo bwana, anataka nyumba. Unanielewa? Sasa mimi nikaona kabisa mazingira si nyumba tunayo. Tusukume nyumba hii bwana. Maisha yashakuwa magumu sasa hivi kaka bwana. Tusukume nyumba tukae chini tugawane mawe, wewe uchukue chako na mimi nichukue changu, kila mtu ajikatae kaangalie mambo yake. Kwa sababu mimi nishachoka mimi mwenyewe kwanza kuishi katika ile gofu. Huu wakati mwingine bwana. Sasa mambo ndio hayo bwana. Na mimi nakuahidi kaka, kama ukikubali mimi naacha utukutu. Mimi nitafanya vile ambavyo wewe unavyotaka. Mimi nakwambia kaka, nitabadilika. Nitabadilika kaka. Kaka, kimfaacho mtu chake. Tuuze nyumba, tugawane, kila mtu afe na chake. Yaani kibampani yani, mambo yaishe, mambo yasiwe mengi wala nini. Tusitaki kuleta mashahidi hapa.
Hivyo una akili sawa sawa wewe? Unakijua unachokizungumza hapo? Au unaongea tu ili mradi uongee ufurahishe mdomo wako? Unakijua unachokisema hapo? Wewe ubongo wako unafanya kazi vizuri katika kufikiria. Nimekaa na kusikiliza kwa umakini sana nikajua sio unataka kuniambia nini yani. Kumbe ndio umekaa unawaza upumbavu kiasi hiko yani. Unaniambia mimi tuuze nyumba? Nyumba tuuze?
Sasa kuna ubaya gani? Tukiuza nyumba mimi na wewe tukigawana kila mtu wewe ukachukua cha kwako na mimi nikachukua cha kwangu, kuna ubaya gani? Kwa mimi sina akili. Tuangalie maisha mbele kwa mbele.
Ah, kumbe huu ndio ulikuwa mpango wako eh? Huu ndio ulikuwa mpango wako huu. Ndio maana kipindi kile tunamuuguza marehemu mama, ulikuwa hujishughulishi na chochote kile. Ukafanya vituko vyako, ukafanya vile unavyoweza, kumbe ulikuwa unataka marehemu mama afe ili ulete hizi habari zako za kuuza nyumba. Hii ndio ilikuwa akili yako. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani kama huu ndio ulikuwa mpango wako, umefeli. Hizo mbinu zako zimegonga mwamba. Yaani umefeli.
Haiwezekani.
Nikukumbushe kitu. Hilo swala naomba ulifute katika akili yako.
Kwa nini?
Yaani litoe kabisa kwenye ubongo wako. Hii nyumba haitakuja kuuzwa nikiwa niko hai hapa.
Nakuheshimu sana kaka. Naomba ngoja nikwambie, nimekuja kukufuata kiutaratibu sana kwa upole. Nimekuja kukuzungumzia hili, sio kwamba labda nikasijakaa nikafikiria, nimefikiria. Hivi angalia maisha ambayo tunaishi.
Hem, nisikilize, nisikilize. Kama huna kitu kingine cha msingi ambacho unahisi unaweza ukaniambia mimi, ni vyema ukanyanyuka ukaondoka kuliko kuendelea kuongea huo upumbavu wako ambao unaongea hapa, kwa sababu unanitibua.
Nipo. Niende wapi?
Ah, sitaki unitibue. Sitaki unitibue.
Unaniambia niondoke niende wapi?
Ondoka.
Kwa nini nyumba isiuzwe?
Mimi ndo nimekwambia nyumba haiuzwi. Usije ukanitibua ujue.
Mimi simesikia.
Nimekwambia usije ukanitibua.
Mimi kukaa sitaki. Mimi kukaa sitaki. Nakwambiaje?
Toka, toka.
Wewe chukua cha kwako na mimi nauza nyumba hii. Kwa sababu wewe nyumba ya mama yetu wote. Kivipi unikataze nisitusiuze nyumba? Kwa nini? Wewe unang'ang'ania nini hapa? Kuna nini hapa? Mimi nimechoka kuishi hapa. Hii nyumba itauzwa. Yaani nyumba itauzwa kabisa. Wewe kama nani unakataa isiuzwe?
Ni bora uende kuliko kuendelea kuongea upumbavu wako ambao unaongea hapa. Bora utoe miguu yako.